Mgeni rasmi, kama unavyoona vijana wetu wako timamu kabisa katika mavazi ya Kizanzibari. Hii ni kwa ajili ya kuweza kudumisha mila na utamaduni zetu katika jamii. DJ, tafadhali tuwekee wimbo.
Hi everyone, we are Triple RNZ and our ethnicity are from Zanzibar, and my name is Rehana.
My name is Rahul.
My name is Rafe. And I'm 17 years old.
I'm 15.
13. And we make songs in Swahili to show our culture and represent our country, in England with us, school students. And we are very happy to be representing our home country, Tanzania, and Zanzibar, especially because we just want to show how beautiful our country is. Even now when I go around in school and I tell them I'm from Zanzibar, they're like, oh my God, it's such a beautiful place. That's my dream country to go to. And I get so proud because Tanzania and Zanzibar has come far. It's come from such a little island. Now it's so known and it's everyone's dream country to go to. And I'm just so proud. Alhamdulillah.
Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Don't sleep. Wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Don't sleep. Don't sleep. Tetemeka, ukisikia bad, tetemeka. Tetemeka, ukisikia bad, tetemeka. Oh la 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 la, no la la, oh la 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 la, no la la. Woza, woza, La la, no la la, oh la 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 la, no la la.
Woza, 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 woza. I go, I go, I go, I go, I go, I go, I go. Hey, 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 yeah. Thank you so much for listening.
Asante sana Triple R NZ kwa burudani hiyo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu tufikishie salamu zetu kwa Zuchu na Diamond kwamba wajipanga. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Na kwa taarifa tu kwamba mkutano huu unarushwa moja kwa moja kupitia ZBC, lakini tunao watu wa Tang Africa, tunao Swahili Media, lakini vile vile unarushwa live kupitia YouTube channel yetu ya Ubalozi. Kwa hiyo wale ambao hawakupata bahati ya kuweza kuhudhuria hapa leo wanaweza kufuatilia matangazo haya kupitia moja kwa moja kupitia media channel hizo. Baada ya tukio hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Cosato Chumi, kwa aweze kutoa neno na hatimaye kuweza kukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki, Mheshimiwa Waziri mstaafu pamoja na Mama Pinda, Waheshimiwa mawaziri ambao tumeongozana katika ziara hii, viongozi wa serikali, wakurugenzi na wale wote ambao wamewasilisha mada, taasisi kutoka nyumbani Tanzania na Zanzibar, viongozi wa taasisi na jumuiya zote za wanadiaspora hapa Uingereza, Ireland na Wales nimeambiwa, viongozi wa dini, lakini pia na wazee wetu. Tumeambiwa palipo wazee hapaharibiki jambo. Nimeona kwamba tuna wazee wetu hapa, nawashukuru sana kwa uwepo hapa, lakini pia na wasanii wetu. Mheshimiwa Rais, nafahamu na mimi kama mwanasiasa ambaye nafuata nyayo za kina Mzee Pinda, na wewe mwenyewe ukishakutana na kutaniko kama hili, watu wana hamu kubwa kubwa ya kukusikiliza wewe. Huo ndio ukweli. Lakini kwa sababu za kiitifaki na taratibu za kuendesha mkutano, basi ni lazima pia nafasi za watangulizi ziweze kuwepo. Kwa na mimi kama mtangulizi ambaye nimepata nafasi hii kwa nia ya kukaribisha, napenda kwanza kabisa kukushukuru kwa kutenga muda wako, kama alivyosema Mheshimiwa Balozi katika salamu zake za utangulizi kwamba umewasili leo, lakini na mara moja umeingia kazini, na pengine wengine ambao hamjapata fursa ya kufanya kazi kwa ukaribu na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, niwaambie mimi ambaye mara kadhaa nimepata fursa ya kufanya naye kazi katika safari halali, wakati mwingine sie huwa tunapata shaka kwamba sasa hii ratiba pengine ndefu sana, tufanyeje katika kumfanyia briefing, lakini anasema hapana, tumekuja kufanya kazi, na leo ni uthibitisho kwamba tumekuja kufanya kazi. Yeye husema hatuwezi kutoka safari kote tulikotoka tuje tukafanya vitu kwa kujipapasa. Kwa leo nadhani ni uthibitisho kwamba amefika, na amefika kweli, amekuja kufanya kazi toka alipowasili asubuhi ya siku ya leo. Kwa tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako, lakini shukrani Zetu pia ziende kwa sote sisi wana diaspora, lakini kwa uratibu wa Mheshimiwa Balozi na viongozi wana diaspora na hata kwa wale ambao wanafuatilia online, wote tunawashukuru sana. Na kwa ufupi, sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje, kwa kutambua mchango wa diaspora na kupitia balozi zetu, tumekuwa na tunaendelea kushirikisha na kushirikiana na wanadiaspora popote walipo, na mfano mzuri na uthibitisho ni kufanikiwa kwa shughuli ya leo ambayo imeratibiwa pamoja na wanadiaspora na balozi wetu hapa London. Lakini pamoja na hayo, nieleze kwa ufupi kwamba tumefanya mapitio ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 ambayo imeshakamilika sasa, toleo la mwaka 2004 itasomeka hivyo, ambayo pamoja na mambo mengine ime take into consideration na imebeba jambo la diaspora kama ambalo limekuwa featured in katika sera yetu ya mambo ya nje ambayo Mwenyezi Mungu akijalia tunatarajia kuizindua mapema mwezi ujao, mwezi Mei. Hii ni kuonyesha jitihada na jinsi ambavyo serikali imedhamiria kwa vitendo baada ya mijadala ya muda mrefu na kuona kwamba sababu jambo likishaingia katika nyaraka ya serikali ndani ya sera, maana yake ni swala ambalo serikali imedhamiria na imejidhatiti kuhakikisha kwamba linatekelezeka. Na Mheshimiwa Pinda amesema hapa kidogo kuhusu umuhimu wa kujiandikisha. Na sisi kama wizara tuna mfumo wa kukusanya na kutunza taarifa za diaspora kidijitali ambao kwa sasa lile dodoso tunalifanyia maboresho, kwa sababu yalikuja maoni, tulipokea maoni mbalimbali kwamba namna lilivyokuwa halikuwa user friendly. Kwa hiyo linafanywa maboresho ili kusudi wana diaspora sio tu hapa London, hapa UK, kote duniani waweze kujiandikisha ili tuwe na database ya kufahamiana, lakini pia kufahamu wenzetu wako wapi, wana taaluma gani, na ili kuweza kuendelea kuwa engage katika kuendelea kutoa mchango kwenye taifa letu na katika serikali zetu zote mbili. Limetajwa hapa jambo la hadhi maalum, mmoja wa viongozi alilisema. Napenda pia kuzitolea taarifa kwamba ndani ya taratibu za serikali limeshakamilika, na hiyo yote ni kuendelea kuonyesha kwamba serikali imedhamiria kwa vitendo. Hatua ambayo imefikia katika hatua ya taratibu za ndani ya Bunge, na hapo limeshafika katika hatua kadhaa. Kama ambavyo tunafahamu, huwa kuna taratibu kupitia katika kamati mbalimbali za Bunge kulingana na aina ya mswada au sheria ambayo inatarajia kupelekwa bungeni, na kamati husika za Bunge zimepokea maoni ikiwemo kamati ya Katiba na Sheria na kamati ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndani ya mfumo wa serikali, kwa maana ya hatua zile muhimu, limeshakamilika na sasa liko katika hatua za ndani ya mchakato wa Bunge, ambapo wakati wote ninaamini kwa mujibu wa taratibu na kanuni za uendeshaji wa Bunge litakamilika, ambapo ndani yake kama ambavyo baadhi walitoa maoni, kutakuwepo na hiyo Tanzanite card ambayo mojawapo itasaidia sana kwa wale wenzetu kuweza kuingia na kutoka nchini pasipokuwa na tena kuhitajika visa mara kwa mara. Lakini yote yatakuja kukamilika na maelezo, sheria na kanuni zitakuja kutolewa mara baada ya mchakato kukamilika ndani ya Bunge. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, naomba nirudie tena kukushukuru kwa kutenga muda wako, lakini kuwashukuru wana diaspora walioko hapa ndani na wale wanaofuatilia online. Mimi naamini pamoja, kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, ukiacha mambo ya remittance, lakini utaalamu, na mimi niwapongeze kwa togetherness, kwa sababu kwa upamoja mimi naamini kama wana diaspora, kama Watanzania tunaweza tukafanikisha mengi, na kama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa mwanadiplomasia namba moja kwa vitendo. Wote hivi karibuni tuliona mkutano mkubwa wa Energy Summit ulifanyika pale nyumbani Dar es Salaam. Tulipokea viongozi wengi kutoka Afrika, rais ya marais 20, makamu wa rais, mawaziri wakuu, manaibu waziri wakuu, jumla viongozi wa Mataifa walikuwa kama 35, rais wa World Bank, rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, watu wa Umoja wa Mataifa, watu wa AU. Kwa mnaweza kuona ambapo viongozi wetu wanaendelea kuheshimisha taifa letu, lakini na ninyi huko mliko mmeendelea kuwa mabalozi wema wa taifa letu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na sote kwa pamoja tuendelee kuombea viongozi wetu na tuendelee kuombea taifa letu. Baada ya kusema haya, napenda kutumia nafasi hii Mheshimiwa Rais kukaribisha. Nafahamu watu hawa wana hamu sana ya kusikia sauti yako kuliko sauti za sisi wengine wote. Karibu sana.
Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Pinda na Mama Pinda, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Balozi Kairuki, viongozi wote wa serikali mliopo, viongozi wa jumuiya za Watanzania hapa UK, wana diaspora wote, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa napenda nianze na kutoa shukrani. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano huu muhimu kati yetu viongozi wa serikali na nyinyi wana diaspora wa UK. Pili, napenda nimpongeze kwa dhati Balozi Kairuki kwa maandalizi mazuri ya mkutano wetu huu. Tunamshukuru sana. Na tatu, kipekee ni kushukuruni nyinyi nyote ambao mpo hapa, mmeacha majukumu yenu mbalimbali, wengine mmetoka katika maeneo ya mbali sana kwa wingi wa kiasi hiki, kwa kweli kwetu ni faraja kubwa. Asanteni sana. Baada ya shukrani hizo, napenda nitoe pongezi kwenu. Natoa pongezi kwa umoja wenu huu mliokuwa nao. Kwa kweli jambo lolote ili lifanikiwe linataka umoja. Na mimi leo nimefarijika kuona wana diaspora wa UK mna umoja, na nimepata kabla ya mkutano huu kuzungumza na viongozi wa jumuiya mbalimbali, nimeona jinsi mlivyoshikamana. Hongereni sana. Pili, nataka niwapongeze sana kwa mchango wenu kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunatambua mchango wenu mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu katika maeneo kadhaa. La kwanza ni eneo la kuwa mabalozi wazuri kwa kuisemea nchi yetu. Mnafanya promotion nzuri kwenye upande wa uwekezaji, mnafanya promotion kwenye upande wa utalii, lakini kiujumla tunazo taarifa kwamba wanadiaspora mmekuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu. Tunasema asanteni sana kwa hilo. Eneo la pili mnalochangia maendeleo ya nchi yetu ni uwekezaji. Wengi wenu mmewekeza kule Tanzania, na sisi tunashukuru sana na tunaunga mkono na tunataka kukuhakikishieni kwamba serikali itakuwa pamoja na nyinyi katika kutatua changamoto yoyote mnayokabiliana nayo. Mapema nilipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wenu, wakaniambia baadhi ya changamoto na nimewaahidi tutazifanyia kazi kwa sababu tungependa muendelee kuwekeza Tanzania. Vile vile tunawashukuru na tunawapongeza kwa juhudi zenu katika kufanya biashara ya bidhaa zetu. Natambua kuna wengi ambao mnafanya biashara ya bidhaa za Tanzania huku UK na sehemu nyingine. Kuna vijana nimezungumza nao leo wanafanya biashara ya mwani, jambo ambalo limenipa faraja kubwa sana. Nikawaambia kwamba sisi kule Zanzibar tunatafuta sana masoko ya mwani ili wakulima wanaolima mwani tuweze kupata bei nzuri, lakini tuwahakikishie kwamba wana soko la uhakika. Kwa hivyo nimewaambia kwamba tutashirikiana nao ili tuweze kuongeza biashara, si mwani tu, mwani ni kama mfano. Natambua wengine mnashughulika na bidhaa nyingine mbalimbali. Nchi yetu ina bidhaa nyingi sana za kilimo. Kwa hivyo tungependa tufungue masoko na nyinyi ni sehemu ya kutusaidia katika jambo hilo. Kwa hivyo tunasema asanteni kwa wale wote ambao tayari wanafanya biashara za bidhaa za Tanzania hapa UK.
Eneo jingine ni utaalamu, matumizi ya utaalamu wenu kule nyumbani. Wapo baadhi yenu ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuleta utaalamu wao kule nyumbani. Na mfano mzuri ni wale wanaofanya hizi kampu za matibabu, medical camps. Profesa Mlawa pale ni mmoja kati ya watu wanaofanya kazi nzuri, lakini natambua kuna wengi wanaokuja wanaleta camps hizi, tunafanya operations za magonjwa mbalimbali ikiwemo macho, neurosurgery, wengine wanaleta wale wa maradhi ya moyo na kadhalika. Tunawashukuru sana. Na katika hili napenda niseme pia kwamba utaalamu wenu unahitajika kule nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wako tayari kurudi kufanya kazi nyumbani, amesema hapa naibu waziri na wengine waliotangulia kwamba sasa tuko katika mchakato wa kuweka database ya watu wote ambao wako katika diaspora wenye utaalamu fulani ili tuweze kuwatumia vizuri zaidi kule nyumbani. Kwa hivyo nitaomba wale wote ambao wako tayari kuja kufanya kazi nyumbani basi waingie katika kujaza particulars zao, tuwatambue walipo na utaalamu wao ili tuweze kuwatumia vizuri zaidi. Na eneo jingine ni lile lilosemwa ambalo ni maarufu sana la remittance. Hili ni eneo kubwa. Mtu anaweza akadhani anaweka pesa kidogo analeta kwa wazazi wake, lakini ukizipigia hesabu tumeambiwa hapa zinakuja in terms of trillions. Kwa hiyo ni eneo muhimu mno. Kwa hivyo nichukue fursa hii niwapongeze nyote ambao mnapeleka fedha nyumbani. Hamsaidii tu familia zenu, mnasaidia na uchumi wa nchi. Hongereni sana. Sasa leo nisingependa kusema mengi kwa sababu najua mko muda mrefu hapa na mmepata nafasi ya kusikiliza mada mbalimbali zilizotolewa, lakini niseme moja tu kwamba sisi kule Zanzibar, sekta kuu ya uchumi wetu au sera kuu ya uchumi sasa ni uchumi wa bluu. Na tunaposema uchumi wa bluu, ndani yake kuna sekta kadhaa. Kubwa kuliko zote ni utalii, na ya pili ni uvuvi na ukulima wa mwani, ya tatu ni mafuta na gesi, ya nne ni uwekezaji katika bandari, na ya tano ni biashara na usafirishaji wa baharini, kwa maana maritime trade and transport. Sasa maeneo haya ndio ambayo sisi kule Zanzibar tunayatafutia uwekezaji. Kwa hiyo ningependa nikupeni hii, na najua mmepata presentation leo kutoka kwa wataalamu wetu kwa kina. Ni matarajio yetu kwamba mtasaidiana na serikali kuweza kutafuta uwekezaji katika maeneo haya. Sasa hivi Zanzibar inafanya vizuri sana katika utalii. Ningependa niwashajihishe na nyinyi diaspora mwekeze katika utalii kule Zanzibar. Kwa hivyo tuna fursa kadhaa ambazo tumekuja nazo na natambua kwamba wataalamu wameshafanya presentation. Moja ni hilo la uwekezaji katika sekta mbalimbali, lakini la pili ni sukuk. Kwa mara ya kwanza serikali imetoa bond. Ni sheria compliant bond inaitwa sukuk kule Zanzibar, na tungependa wale wote ambao wangependa kuwekeza katika bondi hiyo, basi huu ndio muda wake. Nadhani taarifa zitakuwa zimeshatolewa hapa. Tafadhalini sana muwe tayari kujiunga na bondi hiyo ambayo kwa kweli sisi itatusaidia kujenga nchi yetu. Tumefloat hiyo bond tupate fedha ili tuendeleze miradi ya maendeleo ndani ya Zanzibar. Miradi mikubwa mikubwa, sio ile midogo tena. Sasa hivi tunazungumzia bandari ya transshipment. Sasa hivi tunazungumzia airport mpya za kisasa. Sasa hivi tunazungumzia mambo makubwa makubwa ili nchi yetu ipate kupiga hatua za maendeleo kwa haraka zaidi, wakati tunatumia vyanzo kama hivyo. Wanaweza kuwepo diaspora hapa wana fedha zao, badala kukaa tu kwenye benki, zilete uingize kwenye sukuk pale, utapata faida nzuri, ili wewe utakuwa umeisaidia serikali yako, lakini na wewe umepata faida. Lakini vile vile nadhani mtakuwa mmepewa presentation ya nyumba. Siku nyingi huko nyuma wanadiaspora wengi walikuwa wanapata matatizo katika aidha kupata makazi au kuwekeza kwenye eneo la makazi.
Kwa maana gani? Kwamba walikuwa wanatuma fedha nyumbani, lakini wakirudi fedha hazipo na nyumba haipo. Kunakuwa kuna hadithi tu. Hayo sasa tunaachana nayo. Sasa hivi tunajenga nyumba za kisasa kabisa. Huna haja ya kumpa mjomba wala kaka wala nani. Maana ukimpa ndugu hata akitumia unamfanyaje? Sasa hivi unapeleka fedha yako moja kwa moja shirika la nyumba, unapata nyumba unayoitaka yenye viwango unavyovitaka wewe. Nadhani mmepata presentation, kwa hiyo tunawakaribisha muwekeze. Aidha mnaweza mkanunua nyumba kwa kuwekeza au nyumba kwa ajili ya makazi. Zote zinapatikana kupitia shirika la nyumba. Mwisho kabisa, ningependa niseme mambo mawili ambayo yamezungumzwa kwa ujumla wenu hapa, mlitaka kuyasikia. Moja ni hili swala la hadhi maalum. Kama tulivyoeleza hapa, dhamira ya serikali ipo, mchakato umeanza, baada ya muda si mrefu tutakamilisha zile hatua za kiutendaji ili tuweze kuwapatia hadhi maalum wana diaspora. Lakini la pili lililozungumzwa hapa ni umuhimu wa kuwatumia vijana. Hawa vijana ambao wamezaliwa huku huku, hawa wataalamu ambao sio wabeba maboksi, sisi tuko tayari kuwatumia. Tunatambua wana ujuzi, tunatambua tunawahitaji, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo wao wana taaluma nayo yanahitajika kule kwetu. Kwa hivyo tuko tayari kuwatumia, na hii database itatusaidia kuwajua wako wapi, wana ujuzi gani, ili tuweze kuwatumia zaidi. Na hususan upande ule wa Zanzibar, mimi nasema kwamba kuna wakati mara nyingi napata shida ya uteuzi kwa sababu hupati skills unazozitaka. Kwa hiyo kama vijana wako na wako tayari kufanya kazi nyumbani, nitakuwa tayari kuwatumia katika nafasi mbalimbali ndani ya serikali. Kwa kumalizia, napenda nitoe wito kwamba muendelee kuziunga mkono serikali zetu mbili ili tuendelee kupata mafanikio ya kiuchumi katika nchi yetu. Na shukrani za dhati kwenu nyote ambao mmejitokeza kwa wingi sana, na natambua kuna wengi wanafuatilia mkutano huu kupitia vyombo vya habari. Mimi nimefarijika sana kwa mwitikio huu mzuri, nasema asanteni sana. Basi nimalizie kama mzee Penda anavyosema kwamba mara zote kunakuwa na moja la mwisho. Sasa hili la mwisho ni shukrani kwa vijana wetu wale waliotutumbuiza. Nilivyoona wamevaa wakati wanaingia ile dress code yao, nikasema leo tunapata msewe hapa. Lakini tumepata msewe wa aina yake, wa kizazi kipya ule. Lakini vizuri tu kwamba nimepata taarifa kwamba katika jumuiya zenu za Watanzania, moja ya mambo ambayo mnayatilia mkazo ni vijana wetu wasipoteze utamaduni wao. Kwa hivyo utamaduni, mila na desturi, dini ni vitu muhimu sana. Kwa hivyo endeleeni kuwalea vijana hawa vizuri, wasije wakawa wameleleka katika tamaduni za magharibi hizi ambazo nazo zina changamoto zake. Nadhani mmejipanga vizuri katika hilo. Niendelee kukupongezeni na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana na tumefarijika sana kwa hotuba yako ambayo tulikuwa na kiu kubwa ya kusikia. Kwa hiyo wanadiaspora wenzangu wamekusikia. Nadhani sasa utakuwa umekonga nyoyo zao. Ndugu zangu wanadiaspora, naomba mniwie radhi kutokana na swala la muda, hatutakuwa na kile kipindi cha maswali na majibu, lakini tunafanya utaratibu na nani katika kupitia media zetu, social media zetu, unaweza ukawasilisha swali lako huko, basi na sisi kama ubalozi tutafikisha kule kunakotakiwa. Tukio linaloendelea sasa, kama tunavyofahamu kwamba Ubalozi umekuwa ukifanya jitihada mbalimbali za kuweza kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji, lakini na kuweza kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya Watanzania, scholarship na vinginevyo. Tumekuwa tukifanya hivyo hata pale ambapo mheshimiwa tumekuwa na kikao cha juu, lakini
Mheshimiwa anasema hawezi akaondoka bila kusikia sauti za watu wenye maswali yao walau matatu.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru sana kwa fursa hiyo. Sasa nikaribishe maswali matatu. Naam.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jina naitwa Dr. Evans Mela, mtaalamu wa masuala ya fedha hapa London. Swali langu ni kwamba dunia imebadilika, Mheshimiwa Rais, hasa ukizingatia masuala anayofanya Bwana Trump, hasa kwenye upande wa tariff. Sasa serikali yetu au serikali zetu zimejipanga vipi kwenye kukabiliana na masuala? Shukrani.
Asante. Swali la pili.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Swali langu ninauliza ni kuhusu professional nursing Tanzania, taaluma ya nursing. Recently nimeongea na manesi wenzangu ambao tulisoma nao Tanzania. Kwa kweli wanasikitishwa sana kwa sababu hakuna special paying scale for nurses in Tanzania. Na tumefanya observations, mara nyingi zikija delegations za kutoka Tanzania kunakuwa hakuna hata nesi mmoja. Nikawauliza rafiki zangu, wakasema kwa kweli huwa hawahusishwi. Sasa namshukuru Mungu, wewe ni mtaaluma, ni daktari, umefanya kazi hapa Uingereza na unajua kuwa manesi, kuna manesi specialist na pay scale zao zinakuwa tofauti. Nina marafiki zangu Tanzania ambao wamesoma masters, PhD, maprofesa, lakini wananiambia hawatambuliki. Recent tena nikamuuliza Chief Medical Officer alivyokuwa hapo hapa, walivyokuja London Cardiac Hospital, waliwaona manesi. Kwanza walikaribishwa na Chief Nurse Officer, pia kulikuwa na specialist cardiac nurse ambaye aliwaongea nao. Nikawauliza, vipi Tanzania mna ma specialist nurses na mnawalipa vizuri? Wakasema hatuna paying scales ya nurses Tanzania. Kimoyomoyo nikasema seriously, hivi hao hawajui mimi ni nurse? Leo nakuomba Mheshimiwa Rais utufikishie kwa Mama Samia kwamba manesi Tanzania wako very frustrated, wengi wamesoma lakini hawatambuliki. Naomba manesi wawe wanatambulika sio tu kwa increment, lakini pia kama wanafanya specialty fulani kuwe na pay scale tofauti kama ilivyo huku Uingereza. Wewe Mheshimiwa Rais unajua kuhusu viwango vya manesi. Manesi wa Tanzania na Uingereza wana tofauti. Nimesoma Tanzania na ninafanya kazi za Uingereza, ni kisomo kile kile. Nashukuru.
Swali langu ndugu mgeni rasmi linahusu eneo la utalii. Kwenye utalii Tanzania bara na visiwani tumepiga hatua kubwa sana. Sasa tunapozungumzia mustakabali wa diaspora, tunapokuja likizo nyumbani, tunakuja likizo vile vile tunakuwa ni watalii. Sasa tunapokuja na watoto wetu au na familia zetu, wengi humu tumechanganyika, tumeoa wenyeji wa hapa na dada zetu wameolewa. Kwa maana hiyo sasa tunapofika pale tunabaguliwa, unakuta unakwenda labda unakuja Zanzibar, kuna gharama ambazo unalipa wewe kama una passport ya Tanzania, lakini kama mkeo na watoto wana passport za hapa wanalipa kwa gharama ya foreigner. Sasa basi tunachozungumza hapa ni kuhusu kuwajengea watoto wetu uwezo wa kujua kule tunakotoka. Huwa tunajidai sana kwamba tukupeleka Tanzania bara mpaka Zanzibar, alafu anafika mahali anaona unaanza kuuliza maswali, anakuuliza baba vipi? Unaambia mimi nalipa hii Na nyinyi mnalipa hiyo. Sasa wote sisi ni wa Tanzania baba, ni nyumbani. Kwa hiyo hii inatukera kidogo. Inatukera kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kama kuna utaratibu wa kuweza kulishughulikia hilo swala, hili liko mikononi mwako Mheshimiwa mgeni rasmi. La mwisho, sio mwanasiasa, lakini naomba nizungumzie kwenye masuala ya uwekezaji. Kwenye uwekezaji sawa, tunazo hizi taasisi kubwa ambazo ndo zinazosimamia uwekezaji, lakini sisi wana diaspora sio wawekezaji wakubwa. Ili tuweze kuwa wawekezaji wakubwa inabidi tujiunge, tuwe kitu kimoja, ndio tunaweza tukafanya uwekezaji mkubwa. Sasa katika uwekezaji wetu mdogo mdogo tunapata challenge kubwa sana tunaposhuka kutoka, kwa sababu kwenye tuseme kitaifa, kwenye mashirika, kwenye hizi taasisi za uwekezaji wana mipango mizuri sana, lakini unaposhuka kutoka kitaifa kuja mkoani, kuja wilayani mpaka kijijini ni tatizo, ndugu mgeni rasmi. Mimi nimejaribu, nafanya uwekezaji, naomba ni declare interest, nafanya uwekezaji nyumbani, nimepita njia za panya. Yeah, njia za panya. Kwa sababu nikienda mkoani nasema nataka kuwekeza, kinachotokea wanakuonyesha kweli wamepanga vizuri, ili ndio eneo la uwekezaji, wanakuonyesha pori na wanasema hapa tunawekea viwanda vidogo viwanda hapa tunaweka, lakini ukiangalia ni pori, hakuna infrastructure yoyote, hakuna maji, hakuna umeme. Sasa ukiwauliza wanasema nyinyi si mnatoka tena. Ukisema diaspora ndo wanakugonga kweli kweli, nyinyi si diaspora bwana, mnakuja mnaelezea sasa mimi alafu tawekeza nini? Kwa sababu mimi nawekeza kitu ambacho nakimudu, kitu ambacho nakiweza. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nisema unakwenda njia za panya, unatafuta mahali ambapo angalau unaweza ukasurvive. Ni hayo tu, asante sana mgeni rasmi.
Asante, tumeshapokea maswali matatu, kwa hiyo sasa tusubiri majibu. Asante.
Nashukuru. Na mengine sio maswali, mengine ni ushauri ambao tutaubeba, lakini nianze na hili la kwanza la tariff. Kama nchi tumejipangaje? Nadhani bahati nzuri hili si la Tanzania peke yake, hili la dunia nzima. Huku kwa wenzao pia kupigwa tariff kuliko hata sisi kule. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetokea, na kwa vyovyote vile lazima sasa tujipange kutafuta alternative ways za kufanya biashara kwa manufaa ya watu wetu. Lakini sisi kule si upande wa biashara tu, hata kwenye upande wa misaada tuna athari. Kwamba unaweza ukakuta mchango wa kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye zile taasisi za Umoja wa Mataifa umeondolewa. Kwa hivyo na wale waliokuwa wanatusaidia kule na wenyewe hawawezi tena kutusaidia. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo kama serikali sasa itabidi tujipange vizuri. Kwa mfano, nikitumia mfano wa msaada uliokuwa unatolewa kwenye kupambana na HIV, malaria na TB. Kama tulichokuwa tunapata hakipo tena, maana yake kama serikali lazima tujipange kibajeti na kuangalia na wadau wengine nje ya hao ambao wameamua kujiondoa. Na hivyo hivyo kwa upande wa biashara. Upande wa biashara tutatafuta partners wapya, lakini wakati huo huo tutatafuta njia mbadala za kufanya biashara. Na kama nilivyosema, bahati nzuri hili si letu peke yetu, ni la dunia nzima kwa sasa. Sasa kama wataalamu wa fedha mpo kama nyinyi, tushaurini vizuri. Nini tufanye? Kitu gani kipo pale tunaweza tukafanya tukaondokana na tatizo hili ambalo lipo? La wauguzi. Nashukuru. Hii kwangu ni taarifa kwa sababu sikujua. Nilichokuwa najua mimi wauguzi nao wana nini? Wana scales. Muuguzi ambaye ni diploma na muuguzi ambaye ana masters hawawezi kuwa sawa katika malipo, katika salary scale, katika sasa kama haya yapo taenda kuangalia kwa sababu sikuwa najua, na at least Zanzibar najua kwamba kuna scales. Sasa tutaenda kuangalia ni jinsi gani, lakini it doesn't make sense kwa kada zote. Huwezi kubagua ukasema madaktari watakuwa na scale, wauguzi hawana scale. Haiwezi kuwa hivyo. Hili tutaenda kuliangalia vizuri, lakini matumaini yangu ni kwamba labda kuna misunderstanding tu, lakini lazima kutakuwa kuna scales katika salaries na madaraja mbalimbali. Kuhusu hili la Watanzania ambao pengine wameoa au wameolewa huku kupata huduma kwa tofauti, yani huyu anahesabiwa Mtanzania na huyu wa nje, kwa hiyo gharama zinatofautiana. Nadhani moja ya sababu ya kuleta ile hadhi maalum sasa ni kupambana na haya. Mtu ukishapata hadhi yako maalum, sio kwamba utatambulika peke yako, utatambulika na familia yako. Kwa hiyo hii tutaondokana nayo. Na hili la mwisho la masuala ya ugumu wa uwekezaji au changamoto katika uwekezaji, mimi nadhani tunaendelea kuzifanyia kazi lakini ni vizuri lengo la serikali ni kuwa na one stop center ili watu wasihangaike. Ukitaka kuwekeza wewe usianze wilayani wala usianze mkoani, anza TIC. Na bahati nzuri tumeweka viwango vya uwekezaji kwa watu wa Tanzania, yani kwa maana ya Watanzania wenyewe na diaspora kama nyinyi, kwamba kima kiko chini kile ambacho unaweza ukawekeza ukapata certificate ya uwekezaji. Sasa siku hizi kama unataka kuanzisha kiwanda, kuna maeneo maalum ya industrial zones ambayo tayari yana kila kitu, yana barabara, yana maji, yana umeme. Hiyo ninajua for a fact kwamba hivyo vipo. Kwa hiyo kama zamani kulikuwa kuna tatizo, unaenda wilayani unaomba sehemu ya kuweka kiwanda, sasa hivi usiende wilayani, nenda ZIPA, nenda TIC. Utakuwa facilitated kwa sababu ZIPA wanaendelea kujenga industrial zones na TIC wanazo industrial zones, ili watu wasipate hilo tatizo walikuwa wanapata zamani. Ni kweli zamani ilikuwa unaambiwa bana, eneo hilo hapo, wewe mwenyewe vuta umeme, tafuta maji. Siku hizi nadhani tumesharekebisha hiyo hali, na ile one stop center inakusaidia wewe ili usitaabike kama ni mwekezaji. Lakini umesema la mwisho hili zuri sana kwamba diaspora mmoja mmoja individually uwekezaji wenu utakuwa mdogo. Hebu tuangalie sasa njia nzuri ya kuungana kufanya uwekezaji mkubwa. Sisi tungependa uwekezaji mkubwa usifanywe na watu wa nje tu, watu wa ndani wawekeze katika uwekezaji mkubwa. Na moja njia hizo ni kama hii niliyoisema hapa kwamba mkiungana mkawa mna fund ya pamoja, hata kukopesheka mtakopesheka ili mfanye mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo nimeona mikono mingi huku na huku, kama muda utaruhusu mimi niko tayari kuendelea. Lakini vile vile najua kwamba wengi hapa mpo muda mrefu sana. Basi namwachia balozi afanye maamuzi ya hilo.
Basi Mheshimiwa Rais ameridhia raundi moja ya mwisho, kwa hiyo matatu ya mwisho.